Kiungo mkabaji wa mpira klabu ya Vipers kutoka nchini Uganda, Bobosi Byaruhanga ameonekana akiwa kwenye kiwanja cha mazoezi ya gym, in fact akiwa katika uzi wa wananchi wenye hasira kali klabu ya soka ya Young Africans, kitendo ambacho kimetafsiriwa na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young Africans huenda kikawa kinaashiria kwamba dirisha dogo huenda mchezaji mmoja akaondoka na kuweza kupisha sign ya kiungo huyo Bobosi Byaruhanga, kama ambavyo taarifa na ripoti mbalimbali ziliwahi kumuhusisha yeye katika mazingira ya wazi zaidi. So hiyo jezi unaweza ukaona hivyo, hata kama walibadilishana pengine na Khalid Aucho siku ya wananchi, lakini mazingira ambayo yanaonekana ni kama anatengeneza kwenye kuconnect dot kwamba kuna kitu ambacho huenda kwa kinaendelea kati ya Bobosi Byaruhanga, kiungo wa mpira huyu katika uzo wa wananchi, akiwa kwenye kiwanja chake cha mazoezi pale Kampala nchini Uganda. Moja kati ya viungo bora kabisa chipukizi kutoka Uganda ambaye mara kadhaa amekuwa anahusishwa na tetesi za kuja kuwatumikia wananchi wa klabu ya soka Young Africans. Taarifa ambazo ninazo ni kwamba ujio wa Bobosi unachagizwa zaidi na ukaribu wake yeye pamoja na kiungo wa klabu ya Young Africans ndugu Khalid Aucho katika sehemu ya kile ambacho kinazungumzwa, na ndio maana hizi moves zimekuwepo sana. So Khalid ni kama anatumika zaidi kuweza kumshawishi bwana mdogo ili aweze kuingia kwenye ramani ya kuja kujiunga na kikosi cha wananchi wenye hasira kali klabu ya soka ya Young Africans kutoka jiji la Dar es Salaam. Bobosi mara kadhaa amekuwa anahusishwa kuja kujiunga na Young Africans, lakini kuna nyakati pia alihusishwa kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam, katika sehemu ya mood na mazingira ambayo yalikuwa yanazungumzwa zaidi na zaidi kwa namna moja ama nyingine. So una maoni gani kuhusiana na hii mood na hiki ambacho kinaendelea kumhusisha Bobosi, kiungo wa mpira huyu katika uzi wa wananchi, akionekana kwenye kiwanja cha mazoezi ya gym? Hebu chapisha maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.